Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Shambulio la Urusi limeua watu 51 huko Kharkiv, Ukraine. Shambulio la Alhamis la Urusi limeua takriban watu 51 waliokuwa wamekusanyika kwenye kijiji cha Groza katika mji wa Kharkiv mashariki mwa Ukraine na kuibua hasira kutoka kwa viongozi wa nchi za Magharibi. Waandishi wa shirika la habari la AFP waliokuwa eneo la tukio walishuhudia miili kadhaa iliyoungua ikiwa imevalia nguo za kiraia, huku waokoaji wakibeba maiti kutoka kwenye vifusi, huku maiti nyingine zikihifadhiwa kwenye mifuko meupe. Vikosi vya uokoaji vimethibitisha idadi ya vifo na kusema miongoni mwa waliouawa akiwemo mtoto wa 2017 na watu wengine 6 wamejeruhiwa. Watu hao waliouawa walikuwa wakiomboleza kifo cha mpendwa wao katika mgahawa. Watu wengine kadhaa wamepoteza maisha katika duka moja lililopo katika jengo moja katika kijiji cha Groza chenye idadi ya watu 330 kaskazini mashariki mwa mkoa wa Kharkiv. Kulingana na msemaji wa ofisi ya mwendesha mashtaka wa eneo hilo Dmytro Tochbenko aliyenukuliwa na shirika la habari la Interfax Ukraine, msiba huo ulikuwa wa mwanajeshi wa Ukraine aliyekufa katika mapigano, ambaye pia mwanaye mwanajeshi na mkewe waliangamia katika shambulio hilo. Volodymyr Mukovat mwenye umri wa miaka 70 ameliambia shirika la habari la AFP, "Mwanangu alipatikana bila kichwa, bila mikono, bila miguu, bila chochote. Walimtambua kutokana na nyaraka zake." Lakini nikwambie, viongozi mbalimbali wamelaani shambulio hilo. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, ambaye kwa sasa yupo nchini Uhispania kuhudhuria mkutano wa viongozi wa Ulaya, amelaani shambulio hilo dhidi ya mji huo ulioko katika mkoa wa Kharkiv karibu na Kupiansk na ambao mara kwa mara hulengwa na mashambulizi ya Urusi. Wakati wa mkutano na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz, Zelensky amesema inawezekana tu kuwalinda watu dhidi ya mashambulizi kama hayo kwa kupewa msaada wa ulinzi wa anga, huku akizungumzia pia msaada kutoka Marekani wa mfumo mpya wa ulinzi wa Patriot. Mkuu wa diplomasia ya Umoja wa Ulaya Joseph Borrell ameandika kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X, shambulio la umwagaji damu dhidi ya Groza linadhihirisha kuwa ukatili wa Urusi umefikia kiwango cha juu zaidi. Msemaji wa ikulu ya White House Karine Jean-Pierre amekitaja kitendo hicho kuwa kibaya na kusema ni lazima tuendelee kuwaunga mkono watu wa Ukraine kwa sababu ya hali mbaya wanaishi kila siku. Kauli hiyo inajiri wakati Rais Joe Biden anajaribu kupata fedha za ziada kutoka kwa baraza la Congress ili kuisaidia Ukraine. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock amesema siku ya Alhamisi kuwa Ujerumani itafanya kila liwezekanalo ili Ukraine iwe na uwezo wa kujikinga na ugaidi wa makombora ya PUTIN. Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak amesema kuwa upande wake shambulio hilo linaonyesha wazi kiwango cha ukatili kinachoweza kufikiwa na vikosi vya Urusi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, PUTIN anasema hakuna adui atakayesalimika katika shambulizi la kisasi la nyuklia. Rais Vladimir PUTIN wa Russia ametahadharisha kuwa hakuna adui atakayesalimika iwapo Russia itatekeleza shambulizi la kulipiza kisasi kwa kutumia silaha za nyuklia. PUTIN ametoa indhari hiyo Alhamis kwenye hotuba yake mbele ya jukwaa la midahalo ya kimataifa la Valdai na kusisitiza kuwa amani ya kudumu itapatikana iwapo kila mmoja atahisi kuwa na usalama na maoni yake yanaheshimiwa. Amesema Russia haikuanzisha mgogoro wa Ukraine na inachojaribu kufanya ni kuzima mzozo huo. Vita vilianzishwa na utawala wa Ukraine kwa msaada wa Magharibi na sasa vipo katika mwaka wake wa 10. Operesheni yetu ya kijeshi inakusudia kusimamisha vita hivyo, amesisitiza PUTIN. Rais Vladimir PUTIN wa Russia ameonya kuwa hakutakuwa na mshindi katika vita vya nyuklia na kwamba mzozo kama huo haupaswi kuanzishwa. Kuongezeka mivutano kati ya Russia na shirika la kijeshi la nchi za Magharibi NATO baada ya vita vya Ukraine kumezidisha uwezekano wa kutumiwa silaha za nyuklia katika mizozo inayoweza kutokea katika siku za usoni. Hivi karibuni Antonio Guterres, katibu mkuu wa Umoja Mataifa, alionya kuhusu dunia kuingia katika mashindano mapya ya silaha za nyuklia ambayo yanaweza kueneza maafa duniani kote. Rais PUTIN amebainisha kuwa mgogoro wa Ukraine hauna mfungamano wowote na vita vya kupigania ardhi, kwani Russia ndiyo nchi yenye ardhi kubwa zaidi duniani. Amesema hakuna mgogoro wa kupigania ardhi au hata kuleta mlingano wa nguvu za kijiopolitiki katika eneo, bali ni kuhusu suala muhimu zaidi. Tunazungumzia misingi ya nidhamu mpya ya dunia. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kwamba mvutano wa ndani wa Republican umetatiza mazungumzo ya bajeti katika baraza la wawakilishi la Marekani na umepelekea ikulu ya White House kuwa na wasiwasi juu ya kuendelea kuunga mkono Kiev kama kipaumbele kikuu cha siasa za kigeni za utawala wa Biden.
Kuhusiana na hilo, Rais Joe Biden wa Marekani Jumatano alibainisha wazi wasiwasi wake kwamba mvutano katika bunge la Congress ya Marekani huenda ukavuruga upelekaji wa misaada ya nchi hiyo. Katika kujibu swali kuhusu iwapo ana wasiwasi wa kutotimiza ahadi zake za kutuma msaada kwa Ukraine kutokana na mivutano katika bunge la Congress la Marekani, Biden amesema, "Nina wasiwasi, lakini uungaji mkono wa wawakilishi wa pande zote mbili katika baraza la wawakilishi na Senate unanipa uhakika wa kutatuliwa suala la kutolewa misaada kwa Ukraine." Wasiwasi wa Biden kuhusu kuendelea misaada ya Washington kwa Kiev kwa kuzingatia matukio ya hivi karibuni katika baraza la wawakilishi na kuondolewa Kevin McCarthy, spika wa Republican wa baraza la wawakilishi la Marekani, katika nafasi hiyo ulidhiri katika upigaji kura Jumanne Oktoba 3 katika mvutano wa ndani kati ya Republican wenye msimamo mkali na wenye msimamo wa wastani. Wanachama wa Republican na wanaomuunga mkono Trump hawakuridhika na utendaji wa McCarthy katika kushirikiana na serikali ya Biden kwa ajili ya kuongeza deni na kupasisha bajeti ya muda mfupi. Kupasishwa mpango uliopendekezwa na McCarthy wa kusimamishwa kwa muda shughuli za serikali bila shaka kungeiletea matatizo serikali ya Biden ya kutotumwa misaada kwa Ukraine, ambalo lingelikuwa pigo kubwa kwa siasa za serikali ya Biden ya kuendelea kutoa msaada kwa Ukraine. Kwa hakika, baraza la wawakilishi lilipasisha mswada wa muda wa kuzuia kutofungwa shughuli za serikali ya shirikisho ya Marekani ambayo ilitaka kuondolewa moja ya siasa muhimu za serikali ya Biden ya kutoa msaada kwa Ukraine, jambo ambalo ingekuwa pigo la wakati mmoja kwa rais wa Marekani na mwenzake wa Ukraine. Joe Biden hatimaye alitia saini muswada wa muda wa kuzuia kufungwa serikali kwa siku 45. Ingawa siasa hizo zilivutia wengi huko Washington, lakini zilihatarisha moja ya siasa zake muhimu ambayo ni kuisaidia Ukraine. Nukta muhimu ni kwamba Warepublican wenye itikadi kali katika baraza la wawakilishi la Marekani wanapinga vikali kuendelea kutolewa misaada ya Washington kwa Kiev katika vita vyake na Russia, na wanataka kusitishwa kwa misaada hiyo na fedha hizo zitumike katika masuala ya ndani, ikiwa ni pamoja na ufuatiliaji zaidi wa masuala ya mipaka. Biden alikuwa ameomba Congress kuidhinisha dola bilioni 24 kama msaada wa ziada kwa Ukraine mnamo Julai 2023. Ikulu ya White House ilitangaza Jumanne kwamba kiwango cha sasa cha ufadhili wa muda kitaendelea kwa takriban miezi miwili zaidi, kumaanisha kuwa haitawezekana kuidhinisha msaada zaidi kwa Ukraine katika bunge la Marekani kwenye kipindi cha miezi miwili ijayo. Suala muhimu ni kwamba katika mazingira ya hivi sasa ya mvutano wa Republican wenye msimamo mkali na wenye msimamo wa wastani, uchaguzi wa spika ajaye wa baraza la wawakilishi uko katika hali isiyoeleweka vyema, na hata kama wawakilishi wa Republican watakubali na kumchagua spika mpya, takwa kuu la kuchaguliwa spika la kundi lenye itikadi kali ni kupunguza au kukata kabisa misaada kwa Ukraine. Wakati huo huo, msimamo wa hivi karibuni wa Donald Trump, rais wa zamani na mgombea mkuu wa chama cha Republican katika uchaguzi wa urais 2024, unasaidia kuimarisha nafasi ya mrengo wenye itikadi kali katika chama cha Republican. Trump amependekeza Washington isimamishe misaada yake kwa Ukraine ambayo amesema ni dola bilioni 175 hadi Ulaya ilingane na Marekani katika kutuma misaada hiyo kwa nchi hiyo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Umoja wa Ulaya umeapa kuiunga mkono Ukraine katika mkutano wa kilele Alhamis, lakini ukaonya kuwa umoja huo hautaweza kuziba pengo lolote la ufadhili litakaloachwa na Marekani. Hofu hiyo imechochewa na mzozo wa kisiasa mjini Washington uliopelekea Rais Joe Biden kukiri kuwa hali hiyo inamtia wasiwasi kwamba msaada wa Marekani kwa Ukraine huenda ukayumba. Umoja wa Ulaya na Marekani hutoa mabilioni ya fedha na msaada wa kijeshi kwa Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema ana imani bado anaungwa mkono na pande zote nchini Marekani, huku akisisitiza umuhimu wa misaada kutoka kwa mataifa ya Magharibi katika kukabiliana na uvamizi wa Urusi. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika kasi, lakini hebu tutizame songo mbingo hii ya kuzuiliwa spika wa baraza la wawakilishi la Marekani, jambo ambalo halijawahi kutokea, ili wewe unayenifuatilia uweze kuelewa hatua kwa hatua. Kevin McCarthy, spika wa bunge la wawakilishi la Marekani kutoka chama cha Republican, Jumanne alizuiliwa na wabunge wa bunge hilo katika vuta ni kuvute kati ya wabunge wa chama cha Republican wenye siasa kali na wenye msimamo wa wastani. Suala la kuzingatiwa katika muktadha huu wa kuzuiliwa nafasi ya uspika, Kevin McCarthy ni uungaji mkono wa wawakilishi wengi wa chama cha Democratic kwa mpango huo, na hiyo inaonekana wabunge wa chama cha Democratic wamelipiza kisasi kwa McCarthy kwa hatua yake ya kuendeleza mpango wa kumng'oa mamlakani Rais Joe Biden wa Marekani.
Mpango wa kumuuzulu McCarthy nafasi ya uspika ulipasishwa kwa kura za ndio 216 dhidi ya 210 za hapana. Kiujumla, katika upigaji kura huo wabunge 207 wa chama cha Democratic na 11 wa Republican walipiga kura za ndio, 207 na wa Republican kura 208 za hapana. Nancy Mace, mbunge wa chama cha Republican, anasema McCarthy hakuwa mwaminifu kwa chama chochote na angesababisha machafuko ikiwa angesalia ofisini. Tunataka spika mwadilifu wa baraza la wawakilishi ambaye atatekeleza majukumu yake. McCarthy ni spika wa kwanza wa baraza la wawakilishi katika historia ya Marekani kutimuliwa kwenye nafasi hiyo na wenzake kwa mpango ulioandaliwa na wanachama wa chama chake. McCarthy aliandika katika tovuti ya X kwamba sitazamii kuwania tena nafasi ya spika wa bunge majira ya baridi yaliyopita. McCarthy kutoka chama cha Republican alikabiliwa na upinzani wa wanachama wa chama hicho wenye itikadi kali wakati wa uchaguzi, na baada ya duru ya 15 za upigaji kura alifanikiwa kushinda kiti cha uspika wa baraza la wawakilishi la Marekani. Uamuzi wa kumtimua McCarthy umetolewa kwa pendekezo la Matt Gaetz, mmoja kati ya wawakilishi wa Republican wa jimbo la Florida na mshirika mwaminifu wa rais wa zamani wa Marekani Donald Trump, ambaye anaongoza sehemu ya wafidhina wenye misimamo mikali katika chama cha Republican. Kwa miezi kadhaa, Gaetz amekuwa akitishia kutumia utaratibu wa kisheria katika baraza la wawakilishi la Marekani kwa jina la pendekezo la kumuuzulu McCarthy kama spika wa baraza la wawakilishi. Wakati huo huo, Matt Gaetz amesema katika hotuba kwamba McCarthy amekiuka mapatano tuliyofikia mwezi Januari, amelilemaza baraza la wawakilishi na hakuzingatia rasimu ya miswada ya matumizi. Kura hiyo imefanyika siku chache tu baada ya kutokea mgawanyiko ndani wa chama cha Republican ambao uliifanya serikali ya Marekani ikaribie kufungwa juu ya mjadala wa mswada wa kufadhili bajeti ya serikali ya nchi hiyo. Mpango kumuuzulu McCarthy uliotekelezwa na wanachama wenzake wenye misimamo mkali uliwasilishwa baada ya kushirikiana na Wademokrati kuzuia kufungwa kwa utawala Biden. Wa Republican wenye misimamo mikali na wafuasi wa Trump hawakuridhishwa na utendaji wa McCarthy kufuatia mapatano aliyofikia na serikali ya Biden kwa ajili ya kuongeza kiwango cha madeni na kupitisha bajeti ya muda mfupi. Katika upande mwingine, kuidhinishwa kwa pendekezo la McCarthy la kutoifunga serikali ya shirikisho bila shaka kumeandamana na mgogoro mkubwa ambao ni kukatwa misaada kwa Ukraine, jambo ambalo ni pigo kubwa kwa sera za serikali ya Rais Joe Biden katika kuendelea kuipatia Ukraine misaada ya kijeshi na pia rais wa nchi hiyo Volodymyr Zelensky. Nukta muhimu hapa ni kuwa Warepublikani wenye misimamo mikali ndani ya baraza la wawakilishi la Marekani wanapinga vikali misaada ya Washington kwa Kiev katika vita dhidi ya Russia. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Shukrani kwa Paris Today. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.